Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashid. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema kuwepo kwa jeshi la Marekani katika majimbo yenye utajiri wa mafuta nchini Syria pamoja na vikwazo vya kiuchumi vilivyowekewa Damascus kwa siku nyingi vilichangia kuanguka kwa utawala wa rais wa zamani wa taifa hilo Bashar al-Assad. Makundi ya upinzani yenye silaha yakiongozwa na lile la Hayat Tahrir al-Sham yalifanya mashambulizi ya kushtukiza mwishoni mwa mwezi Novemba na kuchukua maeneo makubwa ya Syria na kuuteka mji mkuu Damascus katika muda wa siku chache. Majeshi ya serikali hayakutoa upinzani wowote kwa vikundi hivyo, na baadaye Rais Bashar al-Assad na familia yake walikimbilia Urusi ambako amepewa hifadhi. Katika mahojiano na shirika la habari la TASS leo Jumatatu, waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Urusi amesema kwamba mojawapo ya sababu zilizopelekea kuangushwa kwa uongozi wa zamani ilikuwa ni pamoja na ukosefu wa mahitaji ya msingi, lakini pia kukiwa na mzozo wa muda mrefu wa wenyewe kwa wenyewe. Sehemu kubwa ya lawama hizi ni kwa Marekani, ambayo kwa hakika imekalia eneo lenye utajiri mkubwa wa rasilimali kaskazini mashariki mwa Syria na pia inatoa shinikizo kubwa la vikwazo kwa Damascus. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Urusi alisema na kuongeza kwamba kunyonywa kiuchumi kwa Syria na Marekani kumesababisha kutoridhika miongoni mwa wananchi wa taifa hilo. Kulingana na Lavrov, Rais Assad akikabiliwa na hali mbaya ya kiuchumi alilazimika kutekeleza hatua zisizokubalika ambazo zilisababisha maandamano nchini humo. Na wakati Moscow ilikuwa ikitoa msaada kwa Damascus ule wa kibinadamu, mamlaka ya zamani ya taifa hilo ilishindwa kushiriki katika mazungumzo ya maana na wapinzani wake pamoja na mataifa jirani. Wanajeshi wa Marekani wamekuwepo nchini Syria tangu mapema mwaka 2014 kwa lengo la kupambana na magaidi wa Islamic State. Serikali ya Rais Assad mara kwa mara ikishutumu kikosi cha Marekani kama wavamizi, ikishutumu Washington kwa kuiba maliasili zake. Wiki iliyopita Pentagon ilifichua kuwa ina takribani wanajeshi 2000 waliowekwa katika kambi zake katika taifa hilo la Mashariki ya Kati kutoka idadi iliyoripotiwa hapo awali ya wanajeshi 900. Urusi pia imedumisha uwepo wa kijeshi nchini Syria huku ikiweka kambi huko Kremlin na Tartus. Mnamo mwaka 2017 Moscow na Damascus zilitia saini mkataba wa kuruhusu askari wa Urusi kusalia nchini Syria kwa zaidi ya miaka 49. Kwa kuwa serikali ya Rais Bashar Assad sasa imeangushwa, Urusi imesema iko tayari kujadiliana mustakabali wa vikosi vyake na mamlaka mpya baada ya kipindi cha mpito kutangazwa hadi Machi mosi mwaka 2025 kukamilika. Mapema mwezi huu Lavrov alithibitisha kuwa Urusi inadumisha mawasiliano na serikali mpya ya muda huko Damascus ili kuhakikisha usalama wa raia wa Urusi pamoja na ubalozi wake. Katika hatua nyingine, waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwamba Urusi haitokubali kucheleweshwa wanachama wa NATO kwa Ukraine au kutumwa kwa wanajeshi wa kulinda amani wa Ulaya nchini Ukraine, mawazo mawili ambayo yameripotiwa kupendekezwa na washauri wa rais mteule wa Marekani Donald Trump kama sehemu ya makubaliano ya amani yanayoweza kutokea. Siku zote tumekuwa na bado tuko tayari kwa ajili ya mazungumzo, lakini muhimu kuelewa ni nani na kuhusu nini cha kufanya, Lavrov alisisitiza. Lavrov amesema ikiwa majadiliano na utawala ujao wa Marekani yatafanyika, Moscow haitokubali mapendekezo yaliyoripotiwa kwenye vyombo vya habari kutoka kwa wanachama wa timu ya Trump. Wakati wa kampeni zake, Trump aliahidi mara kwa mara kutafuta suluhu la haraka la kidiplomasia kwa mzozo wa Ukraine iwapo atachaguliwa, lakini hakutoa maelekezo mahususi kuhusu jinsi atakavyofanikisha lengo hilo. Jarida la The Wall Street Journal liliripoti mnamo Novemba kwamba washauri wa Trump walikuwa wameandaa mpango wa kutatua mzozo huo. Pendekezo hilo ni pamoja na kuichelewesha Ukraine kujiunga na NATO kwa miongo miwili ijayo, kusitisha vita vinavyoendelea hivi sasa na kuanzisha eneo lisilo la kijeshi linalodhibitiwa na walinda amani kutoka washirika wa Ulaya na Ukraine. Lavrov amesema amani kati ya Moscow na Kiev inaweza kupatikana tu kupitia makubaliano ya kuaminika yaliyofungwa kisheria ambayo yanashughulikia sababu kuu za mzozo na kujumuisha mifumo ya kuzuia ukiukwaji wa makubaliano hayo siku zijazo. Na mamia ya watu wamekusanyika katika uwanja mmoja huko Amsterdam nchini Uholanzi kupinga uungaji mkono wa kijeshi wa nchi hiyo kwa Ukraine na kuitaka serikali kuanzisha mazungumzo na Urusi mara moja. Maandamano hayo yaliyoambatana na mkutano yaliandaliwa na vikundi kadhaa vya wanaharakati wa chama cha mrengo wa kulia cha Forum for Democracy. Maandamano hayo yakiripotiwa kuhudhuriwa na watu wasiopungua 1,100 kulingana na waandamanaji.
Mbunge wa chama hicho Gideon Van ametoa hotuba wakati wa hafla hiyo akitoa wito wa amani na Urusi na kuwashutumu wanasiasa wa nchi hiyo kwa kutaka kuzua vita vikubwa vya dunia. Wanatudanganya, wanatutisha na wanataka vita na Urusi. Wanasema kwamba Urusi ni hatari na kwamba Urusi inataka kutushambulia, lakini tunajua kwamba wanafanya hivyo kwa maslahi yao tu. Wanataka kutoa pesa zaidi kwa jeshi na viwanda na kuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo wanajaribu kutudanganya, mbunge huyo aliambia shirika la habari la TASS, huku akisisitiza kwamba amani ndio chaguo bora zaidi kwa kila mtu. Wazungumzaji katika hafla hiyo walitoa maoni yao kwenye jukwaa dogo wakiwa na bango lenye maandishi amani na Urusi na utepe unaoonyesha bendera ya Uholanzi ikibadilika katika bendera ya Urusi. Mwanachama wa kundi la wanaharakati wa Heart for Freedom Hugo Gittelin aliwaambia waandaaji kwamba mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine unaungwa mkono na nchi za Magharibi una hatari ya kutumbukiza dunia katika vita vya tatu. Vita vya tatu vitafanya dunia kuwa kuzimu. Kwa hivyo tunatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja na kukomesha upelekaji wa silaha pamoja na kuondolewa kwa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi. Uholanzi imekuwa miongoni mwa waungaji mkono mahiri wa Ukraine, ikitoa vifaa vya hali ya juu vya ulinzi pamoja na michango ya kifedha na vifaa kama vile mizinga ya Leopard na kuahidi ndege za kivita aina ya F-16 zilizotengenezwa na Marekani kutumika na jeshi la Ukraine. Na vikosi vya jeshi la Yemen vimetangaza kuangusha ndege ya kivita isiyokuwa na rubani ya Marekani aina ya MiG Raider katika anga la mkoa Al-Baida. Taarifa ya jeshi la Yemen imesema ndege hiyo imeangushwa kwa kutumia mfumo wa ulinzi wa anga ulioundwa nchini humo. Ndege hiyo isiyokuwa na rubani ya MiG Reaper ni ya 13 aina hiyo kudunguliwa na majeshi ya Yemen tangu kuanza kwa kampeni ya kuiunga mkono Palestina. Ndege hiyo hugharimu takriban dola milioni 30 kila moja na inaweza kuruka kwenye mwinuko wa hadi futi 50,000 ambazo ni sawa na mita 15,240 na kubakia angani kwa saa 24 kabla kuhitaji kutua. Ndege hiyo imekuwa ikitumiwa sana katika vita ya Yemen na jeshi la Marekani na shirika lake la ujasusi la CIA. Hayo yanajiri siku chache baada ya jeshi la Yemen kuilenga kwa makombora na kuiangusha ndege ya kivita ya F-18 ya Marekani. Jambo muhimu kuhusu kuangushwa kwa ndege ya F-18 ya Marekani na ndege zake zisizokuwa na rubani za MiG Reaper ni kwamba kutokana na mashambulizi makali na kiwango kikubwa cha ya Yemen dhidi ya meli za kivita za Marekani na Uingereza katika Bahari Nyekundu, mifumo ya Marekani ya ulinzi wa angani na dhidi ya makombora ilikumbwa na mkanganyiko. Matukio ya kuangushwa kwa ndege za kisasa za kivita za Marekani yanatilia shaka uwezo wa taifa hilo wa kuweza kukabiliana na mashambulizi yanayotekelezwa na majeshi ya Yemen. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid.